Tukisonga mbele ni kwamba Wizara ya Fedha imeahidi kutoa fedha za kaunti kufikia siku ya Jumatatu. Kulingana na Waziri wa Fedha Ukur Yatani, fedha hizo zitakuwa sehemu ya shilingi bilioni 316.5 zinazotengewa kaunti katika mwaka wa kifedha wa 2020 na 2021. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya akiondoa notisi ya kusitisha baadhi ya huduma katika kaunti kwa kile walidai ni kutokuwepo kwa fedha. Nuru Abdul Aziz anaripoti.
I want to assure Kenyans that by latest Monday, we are going to disburse an amount of 60 billion to the counties, which is here for 2 months.
Ni matamshi ya Waziri wa Fedha Ukur Yatani akisaini mkataba wa kifedha na serikali ya Japan, na ni wazi sasa kuwa kaunti zitapokea fedha kwa ajili ya kuendeleza huduma zao. Kilichosalia ni kusubiri kuona iwapo ahadi hii itatimizwa.
Pesa zinataka zije kwa kaunti, hatutaki kusikia sasa ni IFMIS imefungwa, IFMIS imefunguliwa. Ni kama mnapewa hewa kidogo, imefungwa kidogo, imefunguliwa.
These promises that may be made, people must be very careful because the country is broke. Tusidanganyane.
Yatani amesema lilikuwa jukumu la Seneti kuhakikisha kuwa mfumo mpya wa ugavi wa mapato kwa kaunti unapitishwa, ndipo fedha hizo zitolewe na wizara hiyo.
On the part of the National Treasury, it's been very agonizing moments for us. In absence of any law, any appropriate law that gives us powers to disburse funds to the county, then our hands were totally tied.
Aidha, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya ameondoa agizo la kusitisha huduma katika kaunti kutokana na madai ya kutokuwepo kwa fedha.
Walikuwa wanasema kaunti tatu peke yake ndio imefunga maofisi. Zilikuwa more than 3/4.
Lakini miungano ya wahudumu wa afya iliapa kwamba wanachama wao ambao hawajalipwa mishahara wataendelea na mgomo hadi watakapopokea malipo yao. Ni hali inayoathiri huduma katika baadhi ya kaunti kama Embu, ambapo hifadhi ya maiti ya Embu Level 5 imefungwa. Jamaa waliofika kuchukua miili ya wapendwa wao walikosa kuhudumiwa.
Kuna mwili tulikuwa tunakujia hapa Embu, tumekaa sana kwa muda kutoka asubuhi, tumetoka kwetu nyumbani pale.
Basically, we have closed all the non-essential services.
Kwa sasa ni subra hadi Jumatatu, huku mpira ukiwa katika uwanja wa hazina kuu ya serikali ili kusambaza pesa kwa kaunti. Nuru Abdul Aziz, NTV.